Basi karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat na tunaendelea na part 2 ya kumfahamu, ya kujidhihirisha kwa Mungu katika maisha yetu. Lakini tulikuwa tumefika kwenye ile part ambayo mtumishi wa Mungu ulikuwa unamwongelea yule askari ambaye yeye alikuwa kama anabisha, alikuwa haamini kama Mungu anaweza kujidhihirisha na alikuwa anataka nini. Hebu tuendelee kwa hapo, yeye alisemaje?
Huyo aliibisha hivyo, akasema yeye anavyotaka ni kwamba yeye Yesu ajidhihirishe mwenyewe kwanza, afu amwambie mimi Yesu, halafu ndio ataanza kumwamini. Lakini hii ya kungoja ngoja tu halafu aoni oni, hiyo yeye hawezi kufanya hivyo kwa sababu ana shughuli nyingi za kufanya kuliko ni kufanya kazi ya kungojea. Alisema hivyo tena mbele ya watu wengine. Nikasema basi Mungu akujibu kama ulivyosema. Sawa. Sasa kama miaka miwili ikapita, nikakutana naye ana mguu mfupi, halafu anatembea kwa kuvuta sana ule mguu. Sasa nikaanza kushangaa, nikasema nimekutafuta sana mtumishi wa Mungu. Nikamwambia nini? Nikasema bwana mwenzio hivi nimeokoka. Nikamwambia vipi kwani?
Hiyo samahani mchungaji, hiyo ilikuwa wewe bado uko gerezani au umetoka uko nje?
Akasema Hiyo gerezani.
Ah, okay. Mm.
Akasema yeye alitumwa kwenda kuwafuata wafungwa sehemu ya Utete huko Rufiji. Njiani wakapata ajali. Baada ya kupata ajali, akaona moja kwa moja akahisi amekufa kwa sababu fahamu ziliondoka, afu akaona damu zinavuja, lakini watu wanawasikia wakisema, lakini akaona yuko katika mwili, anaona anatoka katika mwili. Sasa akitoka hivi anaona anaacha mwili mwingine. Akajitahidi, akiingia namna hii, anaingia kweli, watu wanaelezea jamani, nipelekeni basi hospitali. Anaona akiinuka, anaona anatoka peke yake, mwili anaubakisha. Mwisho akaona anaanza kupaa hivi, nguvu inamchukua, akaanza kupiga kelele, lakini hakuna anayemsikia. Kasema akaanza kuondoka, anaona kabisa kule kuna magari yanachukua chukua watu pale, na yeye wanamchukua mwili wake, lakini anaita jamani, mimi bado niko hapa hapa. Wapi?
Mm.
Kasema akakia akapelekwa juu sana, lakini ghafla akakutana na mtu aliyemzuia kwa mkono, kaweka kichwani kwake ule mkono, akamuita jina lake pale pale, Mtumbuka. Akashtuka, hey. Kasema ehe, ulisema kwamba mimi siwezi kujidhihirisha kwako, mimi Yesu. Sasa umetaka nijidhihirishe kwa njia hii? Kasema hapana bwana, si ndivyo ulivyosema? Sasa uangalia sasa maisha yako yameisha, unaona unakokwenda. Akaanza kuonyeshwa sehemu ina moto mkali, akaanza kuangalia, akasema sikiliza, nataka uwe mtumishi wangu ukashuhudie, tena wewe ukaifanye kazi yangu kabisa ya kuhubiri.
Mm.
Basi akashukuru sana. Ghafla akaona anarudishwa, lakini aliporudi akakuta anakwenda mpaka hospitali, akakuta sehemu mochwari,
We.
Wako madaktari pale, wanasema huyu ngoja tumpasue tu, lakini hali halisi kama mnavyoona ameshakufa ndugu yenu. Nyinyi jiandaeni tu, kesho leteni gari mchukue mwili tu. Akashangaa, sasa mimi kweli nimekufa? Akaona akaingizwa sehemu ile, ghafla pale pale akaanza kukohoa damu, asema yeye bado mzima. Baadaye akapona kweli, lakini mguu ule mmoja ndio ukawa una matatizo, akawa anavuta hata kazi akawa anafanya light duty, unaona, kwa sababu hali yake ilikuwa ni mbaya kwa namna hiyo.
Mm.
Sasa akasema bwana, ni kweli. Nikasema kwa hiyo Yesu ndio alijidhihirisha. Akasema usiseme bwana, usirudie mambo hayo bwana, kwa huyu anatakiwa aaminike hata bila kuwekaweka shaka.
Mm. Mm.
Yeye sasa akawa mpaka akawa mzee wa kanisa, akaanza mara anahubiri huko. Kwa hiyo mpaka mali yake aliyokuwa nayo akaanza kutoa kwa ajili ya kujenga kanisa. Alipopewa kinua mgongo, nusu nzima hela zake alitoa ili wajenge kanisa. Huyu mtu naona ambaye alitaka hivyo. Kwa hiyo Yesu alijidhihirisha, lakini sasa kujidhihirisha kwa namna hiyo huwa sio vizuri sana. Ni afadhali kumwamini, unaona, iwe hii ya kwanza, na kutii kama inavyosemekana kwamba ni kulisikiliza neno lake moja kwa moja basi, na halafu kutii basi, ili kusudi uje kuona akijidhihirisha kwako.
Mm.
Lakini kwa hiyo hapo inatakiwa uvumilivu.
Mm.
Pia kiwa katika chumba nilichokuwa nakaa mimi sasa, nikiwa Kone, nilikuwa na shehe Yamba, nilikuwa na mtu mwingine, tukawa tunakaa, tulikuwa tunapendana sana. Wenzangu wanaendelea na dini yao na mimi nikiendelea na dini yangu ya kumpenda Yesu. Wenzangu walikuwa wanne. Sasa siku moja tukaja tukawa tunasikiliza redio, alitutembelea rais kutoka Rumania, wakati huo Ceausescu alikuwa hajakufa bado. Sasa ile redio inatueleza ile dhifa ya kitaifa pale jioni wanavyokula njegere, unaona kula kamba kochi sasa hivi. Tukasikiliza vizuri sana mambo yote yaliyotokea. Shehe akasema, unaona bwana Mkude, ndio tumeacha hayo na sijui kama tutayakuta tena. Nikamwambia ni sawa, lakini na sisi tutakula tu. Akasema sio umjela. Nikasema Mungu akipenda hata tunaweza tuka. Akasema hapana, hapana, kwa kusema kwamba kitu kama hicho hata ungekuwa na imani ya aina gani haiwezekani tuweze kula vitu kama hivyo, kwa sababu sisi ni maharage, sisi tunakula kweli wali siku moja moja, lakini na maharage jama siku moja, lakini mambo hayo njegere, sijui kamba kochi, vitu hivyo, juisi, vitu hivyo haiwezekani. Nikaambia lakini mimi katika Biblia vitu hivyo huwa kwangu mimi huwa vinawezekana. Akasema bwana, mimi nasema vitu hivyo wewe unabisha, ina maana tuweke kabisa maelezo kikao kwa ajili ya neno hili. Nikasema mimi nasema kwamba huwa inawezekana tu kwa Mungu, ila tu labda yeye awe hapendi, lakini akipenda inawezekana. Kasema tule sisi hapa kamba kochi tukiwa hapa kona. Nikasema kwa sababu sisi katika Mathayo 19:26 inasema kwamba Yesu aliwakazia macho wanafunzi akawaambia, kwa wanadamu hilo haziwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Yaani yote yawezekana kwake aaminie.
Mm.
Kasema sasa mstari huo kweli umesoma, lakini je, unaweza kufanya kazi hapa? Si unafanya kazi wakati mwingine. Nikasema hata hapa tu inafanya kazi.
Mm.
Sema haya bwana, tuangalie. Ina maana kabisa kabisa inawezekana. Nikasema akasema hapana, hiyo story tu bwana. Nikasema hapana, si tumeambiwa tena. Akasema niite nami nitakuitikia.
Nami nitaitika. Mm.
Magumu usio katika hii ndio gumu ambayo yeye anaweza. Sema haya bwana.
Mm.
Nikanyamaza. Tulizungumza kama kawaida tu. Nikasema Mungu, hivi si unaweza ukafanya muujiza namna hiyo hawa wakaweza kuamini? Mmoja akasema, walikuwa watu wawili, akasema mimi ikitokea namna hiyo mimi naokoka siku hiyo, namwamini Yesu siku hiyo. Nikamwambia wewe una uhakika? Sema kabisa. Lakini hivi hivi hapana. Kweli tukakaa tu tukanyamaza. Maombi yale niliomba kidogo, tukanyamaza. Sasa ikapita kama miezi miwili, akakamatwa Mpalestina mmoja anaitwa Nazim pamoja na pilot wa kwetu hapa, na briefcase ya dhahabu imejaa dhahabu tele. Sasa ilikuwa anampa yule pilot ili aingie kwenye pilot kusudi, kumbe ndio staili yao. Sasa siku hiyo wamekamatwa, wakapelekwa gerezani, akawekwa sehemu VIP ambako mimi pia nalala hapo na wale mashehe wangu huwa tunalala hapo. Basi tukaanza kumjua Mpalestina yuko hivi, alikuwa mrefu yupo. Sasa jioni nilikuwa nimepata kibali cha kuhubiri eneo hilo kabla hatujafungiwa. Nahubiri kwa Kiingereza, alafu mmoja na kwa Kiswahili mtu mmoja.
Mm. Mm.
Yeye akawa so interested katika neno hili.
Yeah.
Akawa so interested katika neno la Mungu mpaka anasikiliza, naye akapenda basi.
Mm. Mm.
Akawa anauliza uliza maswali juu ya Yesu. Sasa bwana, sisi kwetu huku Palestini bwana huwa hatuelewani sana, lakini najua huyo Isa bin Mariam ni muhimu sana. Hivyo sasa akapata ugonjwa, mafua yakawa yanatoka moja kwa moja na kunywa dawa. Nikamwambia, je, utapenda tukuombee? Akasema napenda.
Mm.
Nikamwombea, yale mafua yalikoma siku ile ile. Jioni tu asubuhi.
Mm.
Akasema sikiliza Mkude. Sasa yeye alikuwa na vitu vingi sana.
Mm.
Akasema kuanzia leo hii ile vyakula ninavyoletewa nitakuwa naleta, utavikuta kwenye chumba chenu. Ukija tu mnafungiwa, wakati mnashinda huko, ukija tu utavikuta, nitakuwa naweka.
Yeah.
Sawa.
Mm.
Basi tukaanza kupata, tuliletewa siku hiyo ya kwanza tukakuta makamba kochi, tukakuta
Yeah.
Makamba kochi ndo nini?
kamba kochi si hawa prawns.
Ah, ndo makamba kochi Kiswahili.
Prawns.
Yale sasa yale ambayo hayajawa peeled, yale ambayo unakula una peel, ya una peel na makamba kamba yake.
Hajawa pili. Okay, nilikuwa naanza makamba kochi nikasema tukimaliza nitauliza, kumbe ndo prawns. Okay.
Sasa wewe fikiria kutoka kwenye maharage ya wadudu unaenda kula
Yamekarangizwa huko, yamewekwa yakajazwa pale mengi tu, pamoja na machapati chapati, vitu mbalimbali, ile tuna na majuisi mengi mengi.
Ehe.
Akasema Mkude, humo ndani utakuta nikasema asante. Kufika tukaanza kufanya kazi ya kufungua vyakula, tukasema si ndio hawa jamani prawns. Tukaanza kula, nikasema vipi, mnasemaje?
Waliokoka sasa.
Si hii tulisema kwamba nasemaje katika hili?
Eh.
Wakasema kweli na kweli, katika neno hili kuna wawili wakampenda Yesu kwa Bwana na Mwokozi. Walianza tu kama kwa siafu, wakaamua no.
Amen.
Sasa hiyo ilikuwa ni kudhihirika. Naona Yesu alidhihirika kwetu, yaani alifanya udhihirisho kwamba yuko pale, kwa sababu sisi ni nani tule chakula cha mfalme kwa wakati huo?
Mm. Kwa matendo yake. Mm.
Unaona, sisi ni nani?
Mm. Mm.
Yale yale tumesema na kweli yametokea. Unaona, kwa hiyo hayo ndiyo mambo ya Mungu katika Bwana wetu Yesu Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Unajua mchungaji, kwa kuongea hivyo umenifundisha kitu kimoja kwamba Mungu anaweza kujidhihirisha personally au akajidhihirisha kwa matendo. Na ndio maana kuna neno la Mungu linasema ambalo linasema hivi, Mungu alijidhihirisha kwa Musa, lakini kwa wana wa Israeli kwa matendo. Kwa hiyo ina maana ni afadhali ajidhihirishe in person, mimi ninavyoona, kuliko ile ya matendo, kwa sababu wale wa matendo nao shida yao ni kwamba Mungu akaacha kutenda, wanarudi nyuma, kwa sababu hawamjui mwenyewe mwenye kutenda. Wenyewe wanasubiri mpaka waone matendo.
Kwa kweli iliwashangaza, yalikuwa ni mambo na pia nimeshangaa, sio kama na mimi niliona kama kawaida, ingawa niliona kwa sababu
Mm. Hapo tena umesemaje? Samani mchungaji, hapo tena tunasemaga mimi na Joy, saa nyingine tunaomba afu kitu kikitokea tunashangaa, alafu tunasema tunashangaa nini tuliomba.
basi kwa sababu Mungu wetu ni wa kushangaza, nyakati zote huwa analeta matendo ya kushangaza.
Yes.
Kwa hiyo kushangaa Bwana ni muhimu.
Mm.
Yaani kazi yetu ni kustaajabu tu, kwa sababu Mungu maajabu.
Kustaajabu. Mm.
Yesu wetu ni wa miujiza.
Mm.
Yaani inawezekana yeye ndiye anayaweza. Unaona, alafu wewe umeomba lakini unashangaa.
Mm.
Unaona hivi kweli.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Lakini umeomba afu umesahau neno lile. Sasa lina unaona hivi hivi kweli.
Mm.
Sasa ikawa kwa kweli tuliweza kula miezi 6 vyakula vya aina mbalimbali, vingine mpaka tulikuwa tunaangalia ni vitu gani hivi. Siku moja zilikuja plasta, tukakuta maplasta makubwa, plasta hizi wakasema wewe kwa kuwa unapenda mazoezi basi hizi utakuwa unafungia vidonda ukiumia, unaona. Kumbe zile ni fruits, ila tu ziko kama plasta. Imeandikwa hii apple, hii pineapple. Mimi nimeona nikaanza kula polepole. Nikasema jamani, hebu onjeni. Asema hapana. Tunaona hayo yote Mungu alituwekea, lakini tuko kwenye adhabu ya kifo, afu haviruhusiwi vitu hivyo. Lakini askari wale kwa sababu nao wanampenda yule mtu, anawapa vitu vingi. Ah, hivi vya Pastor Mkude, okay. Pastor Mkude kula bwana. Kula bwana, huwezi kuviona tena hivyo, unaona? Hivyo ndio. Sasa nitaviona tena. Ila ngoja nile tu, unaona? Kwa hiyo hayo yalikuwa ni maajabu. Mungu alijidhihirisha kwa namna hiyo.
Amen. Amen. Amen.
Tegemea kweli na kuamini imani ile ambayo inang'oa milima, afu inaleta vitu vingine vya ajabu, watu wote wanashangaa.
Mm. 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 Mm.
Wewe huna Yesu dhaifu, unaona? Ni mwenyewe tu unaweza ukafikiri Yesu ni dhaifu. No, Yesu wetu sio dhaifu. Unaona?
Mm. Mm.
Anaweza na anaweza, na alivyosema anajidhihirisha, tafuta jinsi ajidhihirishe kwako, utaona na utakuwa na shuhuda nyingine ya ajabu sana. Unaona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo nalo Ilikuwa ni maajabu, lakini yakatokea. Kwa hiyo sasa ngoja nikueleze tukio sasa kubwa ambalo pia nimeliona.
Mm.
Alitutembelea waziri mmoja, waziri mkuu mmoja ambaye kwa sasa bado mzima tu, lakini ni wa zamani sana, akatutembelea. Sasa alipotutembelea mimi nikachaguliwa kuwa msemaji. Nikamwambia waziri mkuu, tuna matatizo kwa sababu kesi zimerundikana mahakamani, hata rufaa zetu haziendi. Watu wengi wamekaa mpaka 7 rufaa haziendi.
Mm.
Hata gereza linashindwa kutusaidia, alitusaidii chochote cha mpaka rufaa kwenda huko mbele.
Mm.
Watu wakapiga makofi, kasema nitashughulikia. Alipoondoka tu akatokea yule mkuu wa gereza, akatuita wote, akasema hiki kitendo alichosema Mkude, yaani sisi hatusaidii, mbele ya waziri mkuu, na kuhakikishia utaozea humu humu gerezani, nitahakikisha na kufia humu humu gerezani, wewe sio wa kutuaibisha.
Mm.
Sasa mtu mmoja akasema, lakini mbona akasema ukweli tu? Kasema nasema nitakuwa fundisho kwenu. Unasikia Mkude? Nikasema basi mimi nimesema kweli, lakini yeye Mungu atajidhihirisha katika hili. Nasema hivyo, Mungu gani? Mungu ufikiri kama Mungu angekusikia wewe ungekuwepo mjela mpaka sasa hivi. Nikanyamaza kimya. Nataka nikwambie
Kakuba. Mm.
kesho yake, kesho tukaona hatufunguliwi upesi, tukaona kumekuwa nini? Mkuu wetu wa gereza Mr. Kidunda amefariki dunia usiku,
We.
amefutika katika dunia ghafla. Ilishangaza, lakini ndio ikawa ghafla. Mimi pia niliogopa na watu wengine waliogopa. Walikutokea watu waniulize, na mimi nikasema mbona mimi sijui. Ilianza kushangaza hapo udhihirisho wa Bwana Yesu katika kutetea.
Mm.
Mambo yake ni ya ajabu, wala hatuwezi kusema zaidi, lakini hayo ndiyo yaliyotokea. Kwa hiyo mimi napenda sana kwamba tuzidi kufuata taratibu hizo ambazo yeye amesema, ili Yesu jidhihirishe kwetu.
Mm. Mm. Amen. Mm.
Tufanye hivyo tu, kwa sababu tushike, tuzipende amri zake, kumtii na kutenda mengine kama vile nilivyosema, na kumwamini kabisa, ili katika maisha yetu.
Mm. Mm. Ajidhihirishe. Amen. Amen.
Akijidhihirisha, utaona atakupa ushuhuda mwingine tena, licha ya kumwamini, lakini atakupa ushuhuda mwingine tena.
Mm. Amen.
Anaonekana kabisa kwa sauti, iwe kwa maono, iwe katika ndoto, iwe katika tendo, iwe katika majibu.
Mm. Mm. Mm.
Sione mtu nimemuona Mungu. Kamuona. Ukimuuliza vizuri atakueleza kamuona vipi.
Mm.
Unaona, kafanyiwa kitu ambacho hicho ni udhihirisho kabisa wa Bwana Yesu.
Mm.
Yaani hicho hakuna mtu anayeweza, bali ni Mungu mwenyewe. Ndio pale pia imedhihirika.
Mm. Mm.
Nilikuwa nazungumza
Mm. Unajua kuna nini kingine mchungaji Samani, ni kwamba saa nyingine watu wanaweza wakafanyiwa kitu na Mungu, lakini wakasema ilikuwa bahati nzuri. Ndio hapo wanapokosea, badala bahati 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 bahati, akatokea mtu akanisaidia. Lakini kwetu sisi ambao tunamjua Mungu, hapo unampa Mungu utukufu wake kwamba ile bwana pale ni Mungu, pale ni Mungu. Mm.
Halafu
Mimi hapa inanikumbusha kwamba Mchungaji Mkude, ina maana wewe wakati uko gerezani ilikuwa mtu akicheza na wewe tu anaondoka. Maana
wengi tu wamepoteza maisha, wengi tu sana, maisha wengi tu, kwa sababu nakumbuka iko siku nilikuwa nahubiri tu, lakini mtu mmoja akajitokeza, naye ana shida kama mimi.
Mm.
Ni sawa sawa na Yesu alipokuwa msalabani pale. Sasa wahalifu wawili, mmoja anamkebehi, anashuka, wote wako katika adhabu moja.
Yeah. Mm.
Yeye akainuka, hakuna cha Mungu kuokoa, si cha Yesu nini, hakuna chochote, hizo ni story.
Mm.
Aliposema hizo ni story, akabaki hivyo, hizo ni story, Hizo ni story, hizo ni story tu. Ni story, ni story. Kuokoa ni hivyo hivyo. Ndio kichaa, amepata kichaa tayari, akapata kichaa na amekufa kwa kichaa.
Mm.
Ameumwa namna hiyo miaka kama 5 mpaka walihamishwa sehemu hiyo, na mimi nilihamishwa katika gereza hilo, nikamkuta, nikamwombea Mungu sana.
Mm.
Fahamu zinakuja, ananitambua, ananyamaza tu, ni story. Mungu ni mkubwa tu, lakini story zingine zinakuwa story mpaka kafa kwa maneno hayo. Nimemwomba Mungu kumponya bwana, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Mungu kama uko serious na Mungu na kumtii kweli kwa kweli, ndio maana anasema usiogope wanadamu watakufanya nini, kwa sababu atakutetea waziwazi,
Yeah. Mm. Mm.
Mm.
unakutetea waziwazi kabisa, moja kwa moja atakupigania na wewe utashangaa, afu mpaka utaogopa wewe mwenyewe tu unakuwa unaona hii inakuwaje, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu kwa sababu Mungu wetu ni mkali sana na mpole sana na ana upendo kama huwa nilisema, lakini Mungu huwa anadhihirika sana,
Mm.
Mm. Mm.
mambo mengi anadhihirika sana, anatenda mengi sana. Hiyo ndio ajenda ambayo niliweka
Amen.
katika siku ya leo, ingano kwa kifupi namna hiyo, ili tuzungumze juu ya udhihirisho wa Yesu.
Mm. Mm.
Ya ahadi, nitadhihirika, nitajidhihirisha kwako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sana Mungu ajidhihirishe hata kwa wote wasikilizaji. Nafasi hiyo ipo, ahadi hiyo ipo ya kumtii na Mungu akadhihirika kwako.
Mm.
Na huenda ameshadhihirika lakini hujajua. Unaona matendo mengi, sababu ulipomuomba akajidhihirisha, lakini mwingine bado hujaona.
Mm.
Sasa sana mtu anasema mimi sijawahi kusikia sauti ya Mungu. Yaani Mungu kabisa akisema na mimi. Biblia yenyewe inasema na wewe, na ambayo ni neno la Mungu. Sasa sauti haili mpaka hii ya kusema a e u, lakini Biblia tayari inasema, anakwambia omba lolote mimi nitafanya.
Mm.
Kwani nani kasema? Si Mungu.
Yeah.
Mm. Mm.
Yesu alisema
Amen.
Mm. Mi binafsi leo nimejifunza mambo mengi sana, especially huo mstari wa Yohana 14:21 nilikuwa sijauelewa kiivo.
ni
Na mimi nadhani hiyo ni ahadi ambayo nitaenda kumwomba Mungu anisaidie nisimame nayo, kwa sababu naamini mimi neno la Mungu saa nyingine halifanyi kazi kwetu, kwa sababu kwanza hujaliamini hilo neno lilivyokuja. Kwa hiyo kwanza, ile hatua ya kwanza ni kuamini, alafu hayo mengine kuyatenda. Sasa kama hilo neno linavyosema kwamba lazima umpende, umtii na yeye atafanya.
Mm. Amen.
Sasa ndi hivyo, ndio maana nasema kwamba mwingine anausoma tu mstari anaupita, anatafuta, lakini kumbe hapo kuna hazina iliyofichika nzuri tu.
Mm. Sana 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 sana.
Na
Mm.
basi kwa leo naishia hapo.
Amen.
Amina.
Nashukuru kwa nafasi hii na tu mara nyingi, kwa sababu nina masomo hapa nilioandaa ile nilioandaa siku ile nilipoailisha lingine, na hili nalo ni lingine, na lingine ni mengi mengi mengi, lakini natoa jinsi tuone watu wanavyozidi kujengwa nayo, kwa sababu tunajengana, tunafarijiana katika safari ya mbinguni.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Ndio.
Mm. Mm. Mm.
Amina. Basi tunaishia hapa ndugu zetu watazamaji, Mungu awabariki.
Mm.
Mnaweza kusubscribe, tunaomba msubscribe na pia kushare, kwa sababu unaweza ukakuta mtu ambaye anaweza akasikia mmoja akajua Mungu anaweza akawa anataka kudhihirika kwake kwa njia gani, ikawa imemsaidia. Kwa hiyo tufanye kazi pamoja na Mungu awabariki.
Amen, amen. Karibuni sana, tunawapenda tena. Asante sana Mchungaji Mkude, Mungu aendelee kukubariki tena. Nadhani tutakuita tena wakati mwingine.
Amina.
Amen.
Amen.
Haya, asanteni sana sana sana.